Kwanza tunashukuru uchaguzi umeenda vizuri na umekwisha. Ni hatua kubwa sana katika uendelezaji wa mpira Tanzania. Tumeondoka katika zile enzi za mabishano, magomvi, mivutano na kuwa katika mambo ya uchaguzi tunakuwa tuko very smooth na taratibu zote zinafuatwa na nini. Lakini kwa swali ulilouliza awali kwamba wote waliopita, mimi naamini ni watu ambao wataweza kusikiliza ushauri, maoni na mapendekezo ya wapenda soka wenyewe ili kuweza kutengeneza mfumo ambao utasimamia na kuendesha soka letu kwa tija.
Namna mambo uchaguzi umekwenda, demokrasia imeonekana kwa maana ya kwamba kuna watu wamepita bila kupingwa na wengine wakipigiwa kura, wengine wakishinda.
Uchaguzi ulikuwa huru. Sasa ikitokea kwamba mgombea amegombea peke yake na wengine hawakushiriki au wale walioshiriki waliamua kujitoa, demokrasia imechukua mkondo wake, kwa maana kwamba yeye aliyepita ndo aliyepitishwa. Mara nyingi watu huwa wanapenda kulalamika tu, hawachukui hatua. Nafasi zinatangazwa na wale wenye vigezo wachukue fomu wagombee ili waweze kushiriki katika hizo chaguzi. Sasa fomu zimetolewa, watu hawakuchukua na mwingine amechukua, ameamua kujiondoa kabla ya kufikia hatua ya mwisho ya uchaguzi. Sasa hapo unamlaumu nani? Hakuna wa kumlaumu.
Maneno machache kwa President Karia, amerejea tena madarakani.
Tunahitaji kufika mbali zaidi. Kwa hiyo tutashirikiana naye ili tuweze kupiga hatua za kimaendeleo na tuweze kuleta chachu ya uchezaji wa mpira, kwa sababu shirikisho la soka Tanzania dhumuni na lengo lake kubwa kama ilivyo vyombo vya juu vya CAF na FIFA ni kuhakikisha mpira unachezwa. Lakini sio mpira tu unachezwa, mpira uchezwe katika mazingira rafiki na yatakayoweza kuburudisha na kuleta matokeo yale yanayokusudiwa katika mpira. Kwa hiyo tutaungana naye, kushirikiana naye na kuongeza kasi ya ukuzaji wa mpira katika nchi yetu.
Imani yangu kwamba wanasimba wakikuona hivyo kuna kiu pia ya kusikia kitu kutoka kwenye timu yao. Zoezi lilopo ni usajili na maandalizi. Mmemaliza usajili au bado mnaendelea kuimarisha timu?
Usajili unaendelea na maandalizi yanaendelea kwa sababu timu bado iko nje na kuna mambo ambayo yanaendelea kila wakati, tukipokea taarifa za benchi la ufundi, maeneo ambayo wanaona kwamba yanahitaji kuongezewa nguvu tunaongezea. Na tunapokuwa tayari kutoa taarifa kuhusu mabadiliko tunayoyafanya tutatoa. Naamini baina ya leo na kesho itakuwa ni taarifa nyingi zaidi kwa sababu ndo tunafika mwisho wa dirisha la FIFA.
Baa ambayo mlikuwa mmeiseti msimu uliopita ni ujenzi wa timu. Msimu huu mnakwenda na
Tunaendelea na ujenzi. Tunaendelea na ujenzi kwa maana kwamba yale maeneo ambayo tuliona kuwa yana mapungufu tume replace kwa kuleta watu wengine. Kuna wachezaji ambao hali zao zilibadilika kwa maana kwamba mikataba yao ilipokwisha hatukuongeza mikataba hiyo na wamechukuliwa kwenda kwenye timu nyingine. Basi hilo ni jambo la heri kwao na sisi ni heri kwetu, kwa maana kwamba tunaamini tunaowaleta watakuwa na nguvu zaidi ya wale ambao wameondoka.
kwa tutarajie vyuma vingine vya mwisho mwisho vitashuka kwa wekundu wa Msimbazi.
Mambo yanaendelea kama nilivyosema, hatujafika mwisho.
Mwenyekiti, hapo hapo kiu ya wanasimba wengi walikuwa wakimfikiria zaidi Faisal Salum kwamba huenda akatimkia Simba, lakini upande wa pili inasemekana ni mchezaji ambaye haiwezekani kutoka kwenda Simba, lakini wengine wanasema mmeshamalizana naye yeye kama yeye bado kumalizana na klabu yake. Sasa lipi ambalo wanasimba wanatakiwa kulishika kwa sasa kuhusiana na mchezaji huyu ambayo wanamtamani kumuona akivaa jezi ya wanamsimbazi?
Faisal Salum ni mchezaji mzuri ambaye amesajiliwa kwenye timu ya Azam kama ulivyosema. Simba inaweza ikamhitaji kuwa ni mmoja kati ya wachezaji wake na timu nyingine pia zinaweza zikamhitaji, lakini kwa upande wetu sisi taratibu hizo hazijakamilika. Tutakapokuwa tayari tutatoa taarifa kwamba tuna makubaliano au tuna chochote. Kwa hiyo zaidi ya hapo, matamanio ni matamanio, mtu anaweza kuwa nayo, lakini ukweli tu ni kwamba sisi tunaheshimu timu yetu. Sisi ni professional club, sisi sio vilabu vile ambavyo vina mambo ya mipasho na kusutana kila siku. Sisi ni professional club. Mazungumzo yetu kama yanaendelea hatuwezi kuyasema, na hatuwezi kusema kwamba tumemsaini mchezaji ambaye hatujawahi kumsaini.
Au kumtaka mchezaji awe katika nafasi, hapana. Sisi tutakapokuwa tayari kutoa taarifa kuhusu hali ya mchezaji yoyote ambaye tuko naye, tunayemhitaji, ambaye tumempata, tutatoa taarifa.
Kwenye ripoti ya mwalimu mapendekezo Faisali yumo.
Wachezaji wengi, wachezaji ambao mwalimu amewapendekeza ni zaidi ya 60. Kwa hiyo mwalimu anapendekeza kwa maana kwamba ana alternate. Tukimpata mchezaji huyu ina maana atakuwa ameziba pengo la huyu. Tukimpata huyu, huyu anaweza kafa. Ndio utaratibu wa usajili ulivyo. Yaani hawezi kuwa static kwamba lazima awe huyu, hapana. Huyu hawezi kuwa kocha. Kocha wetu sisi ni kocha ambaye ni mwenye weledi wa kutosha.
Mwenyekiti, kwa nafasi yako umekuwa ukinyoshewa vidole sana na wanasimba na kupokea lawama tofauti tofauti, lakini haujawahi kuzungumza kitu chochote kuhusiana na hilo. Tungependa kusikia neno lako kuhusiana na changamoto zote ambazo umekuwa ukizipitia, maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa kuhusu wewe na kadhalika.
Wanasimba wangapi ambao wewe unapimaje kwamba hawa wanasimba wanaosema ni wengi? Hao ni wahuni wachache tu ambao wanatumwa au wanatumika. Wacha waendelee wapige makelele, wafanye kazi wanayokusudia, lakini wanasimba wenyewe wanao mfumo wa kutoa maoni, kutoa maelekezo, lawama, hata kama kuna jambo ambalo wanataka kuelekeza, mfumo upo. Kwa hiyo unayemuona anatumia platform za kwenda kuzungumza na kupayuka mitaani, huyo sio mwana Simba. Na ninyi mpate nafasi siku moja, hebu muulize, bwana wewe unasema kadi yako ni namba ngapi? Hebu tuione au tufanye hivi. Kwa hiyo mimi siwezi kumjibia mtu mmoja. Mimi nawakilisha wanasimba ambao wanachama peke yake wako zaidi ya 18,000. Achana na wapenzi ambao wako zaidi ya mamilioni 30, 40. Nitaongea kuhusu wao wakati wote. Sisi ni timu ambayo kama nilivyosema ni timu ambayo inaendeshwa kwa weledi na utaratibu. Siwezi nikaanza tena nitafute platform ya kumjibu mtu mmoja tu. Huyo mtu mmoja yeye ana mambo yake ambayo yeye mwenyewe anayajua. Na sisi tukianza kuyasema sasa tutaanza kupashana sasa. Mimi sio mtu wa aina hiyo. Asanteni sana.
Mwenyekiti, tumalize na rafiki yako Engineer Hersi ameonekana mara mbili akitaka kuwania nafasi ya ubunge na amekosa. Una neno lolote kwake?
Hiyo mtafuteni yeye mwenyewe mtatazungumza.
Hata kumpa moyo
Moyo kila mtu anao wakake. Mimi nina wangu naye ana wake. Asanteni sana.
katika eneo hili la siasa, kumpa moyo ama mawili matatu.
Kila mtu ana nafasi yake. Kwa hiyo mkitaka kupata maoni kuhusiana na hilo mtafuteni yeye mwenyewe.
Mzoefu katika maeneo hayo.
Lakini wewe ni mzoefu katika eneo hilo, umeshawahi kuhudumu katika eneo hilo, na yeye amekuwa akijaribu sasa hivi ana attempt, lakini imekuwa ngumu.
Wakati anaenda kuchukua fomu mimi hakunishauri. Kwa hiyo hata wakati anarudisha siwezi kumshauri. Kila mtu ana nafasi yake katika.
Hata pole mwenyekiti.
Asante sana.